Leo tunazungumza na kocha Charles Boniface Mkwasa, aliyekuwa kocha wa Young Africans na aliyekuwa mchezaji wa Young Africans. Aliwahi kuhudumu pia kama katibu wa klabu hiyo ya Young Africans, ambaye alikuwa akifundisha mara ya mwisho timu ya mafandi wa Ruvu Shooting ambao wameshuka daraja hivi sasa, lakini kwa sasa yupo huru kwa timu yoyote ambayo itamhitaji. Na kocha huyo ameniambia kwamba alienda huko Tanga kwa ajili ya kushuhudia fainali hii ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam, ambapo mechi hii imemalizika kwa Yanga kushinda goli 1-0 dhidi ya Azam FC. Halo, kwenye line kocha.
Halo.
Halo kocha Charles Mkwasa.
Yeah.
Unaongea na Khalidi Msabaha hapa.
Ndio.
Ya, habari za huko?
Huku nzuri.
Ya, nimeona nikutafute bana tuongelee mechi hii ya leo. Umeionaje mechi?
Ya, mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ushindani. Of course ilikuwa timu ambayo imeshinda, ilistahili kushinda. Na ukiangalia namna ambavyo imecheza, of course nilikuwa naona kama Azam mwanzo walikuwa wameanza down kidogo. Walikuwa wanapoteza mpira, walikuwa hawakabi, walikuwa wanawapa uhuru zaidi. Lakini kipindi cha pili kidogo wakabadilika, wakaja na press nzuri, lakini ikawa too late. Sababu Yanga nao walitumia nafasi walikuwa wameipata, wakaweza kupata goli. Kwa hiyo mechi ilikuwa ya ushindani na mechi ilikuwa nzuri.
Kabla ya mechi ilikuwa inajulikana kwamba Mayele hatocheza. Wewe ulikuwa unawapa Yanga nafasi gani licha ya taarifa hii kutokuwa na Mayele?
Hapana, kwa sababu yeyote anaweza akafunga akawa mfungaji, na ukiangalia wengine wote nao wako wafungaji. Kwa hiyo sikuwa na shaka kwa sababu kama Mayele hayupo basi mwingine yote anaweza akafunga. Kwa hiyo sitarajia, lakini kama alifunga angefunga, lakini kwa yote ambaye angekuwa amepangwa, kama angekuwa amepata nafasi kama ile lazima angefunga.
Yanga kufunga goli dakika ya 13 alafu kumaliza mechi kwa goli hilo hilo 1-0 kuna maanisha nini katika safu yao ya ulinzi?
Safu ya ulinzi nayo ya Yanga ilikuwa na makosa mengi kipindi cha pili, na kama Azam walikuwa na umakini pengine wangerejesha goli. Na kikubwa ni kwamba walikuwa wanawapa space mafuadi wa Azam, na walikuwa wanaweza kuwatempti mashuti, lakini kikubwa ni kwamba wamejitahidi kuzuia, wamejitahidi kucheza, na kwa sababu Yanga walikuja na defensive minded, kwa maana kwamba walikuwa na mabeki wengi, waliweka mabeki watatu nyuma na mabeki wawili kama watu watano kwenda kujilinda. Sasa ile nayo inakaribisha pia watu kushambulia kupitia pembeni, lakini pia wanaweza kuwa wako wengi. Ukiangalia kwenye box pale, kila mtu amekaa peke yake, yaani mabeki wale wanakuwa hawaja maki, sababu jukumu la beki ni kufanya maki mtu yote anakuwa ndani ya 18 ambaye anakuwa na hatari ya kufunga. Kwa hiyo walikuwa wanakuwa peke yao, wanakuja kuzuia, lakini hawakabi watu ambao walikuwa wanamalizia mpira.
Na kwa safu ya ushambuliaji ya Azam FC unaweza ukasema imeshindwa kuwa na ubunifu zaidi.
Safu ya Azam walifanya mabadiliko kipindi cha pili, ndio ilikuwa inaonekana kuna uhai mkubwa, na wamejaribu kuwatempti wakapata crossbar, lakini kwa hivyo mpira kuingia golini.
Yes, ni kocha Charles Boniface Mkwasa huyo akizungumza nami akiwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga huko alipokuwa akifuatilia mechi hii ya fainali kombe la shirikisho Azam Sports. Endelea kuwa nasi Khamsa TV. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.